Lazima aingie mikononi mwetu.
Sawa, mikononi mwetu mimi na wewe.
Nasema hivi, lazima aingie mikononi mwetu.
Sawa sawa. Umeeleweka bosi, hakuna shida.
Na kabla sijamuua, maana nitamchinja mwenye kwa mkono wangu. Kabla sijamuua, lazima na yeye apatiwe ujauzito.
Bosi, mbona hiyo adhabu kama kubwa sana? Si umesema ni mwanaume?
Zaki.
Ah, si mwanaume.
Zaki. Zaki. Yaani siku hizi umetoka kwenye hali ya usimba, umekwenda kuwa karungu yeye. Yaani kanyama ambako nikaoga. Kwa nini?
Ah, nilikuwa na shauri tu bosi, kwa sababu wewe umesema ni mwanaume, yaani naona kama adhabu hii imekuwa kama kubwa sana. Hii kumkatakata.
Umeshawahi kwenda kwenye harusi wewe?
Sana.
Wewe nani?
Nimeshutumiwa kuua, angalikuwa sijaua mtu. Nimekuja kwako kukuuliza maswali machache tu. Ukinijibu na ukishirikiana na mimi, sitaondoka nikigusa hata nywele moja ya mwili wako. Lakini usiposhirikiana na mimi, nitakuua wewe ili nishutumiwe kwa haki.
Kenzo, unajisahau sana mbwa wewe.
Hebu acha, mbona alafu unakuja unaita drama za kitoto, unaanza kuniitaita pembeni, unatengeneza nini? Hivi unashindwa kuwa na subira?
Kenzo.
Mtoto wa watu ndo kwanza anaumwa Lulu. Hebu relax, kuwa na subira.
Ameanza kuumwa yeye, kuku anaumwa, mabata anaumwa. Hey! Usiniletee mapicha picha Kenzo. Sawa? Nitamchana Linda tukose wote. Sio umeelewa? Hey.
Toka Lulu. Toka! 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 Toka!
Sikiliza Kenzo, usinifukuze kwa sababu hii nyumba si yako. Alafu nisikilize nikwambie. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Wewe, nisikilize vizuri. Kenzo, nisikilize. Ndio. Sikiliza. Usidhani hiyo haki sitoipata. Linda si ananituma humu ndani. Si ananituma humu ndani. Nisikilize. Si ananituma humu ndani. Nitaipata. And I will show you.
Toka!
Bitch.
Albert ni mshikaji ambaye ana upendo wa dhati sana. Ni mtu ambaye ana moyo mzuri, anapenda, anajali. Lakini unfortunately Albert ameangukia kwenye mikono yako Karen. You know what, Karen? In my entire life sijapata kuona mwanamke mchafu, mshenzi kama wewe. In short, you are a professional one. What? Huh? Nini?
Mke wako. Mke wako. Kwa hiyo Rebeca bado ni mke wako. Daniel, wewe ushaachana na yule bonge wako? Aha. Kwa hiyo unanifanyia mchezo wa maigizo kwenye mapenzi, si ndio eh?
Darling, pamoja na hayo Nice. Lakini yule ni mpumbavu. Tena mbwa kabisa yule. Alafu isitoshe utakuta yule ndio anapeleka mambo yetu. Kila kitu tunachokifanya alikuwa anakipeleka yule mjinga yule. They're very stupid.
Daniel, sikiliza mume wangu. Mimi nataka nikuone wewe una furaha. Tuachane na mawazo yaliyopita bwana. Alafu nikwambie kitu. Hawa watu hawa wenye kuvaa mara sare mara nguo za nyumbani hawanaga urafiki wa kweli. Namchukia mimi huyu baba huyu tumbo tumbo huyu, hichi kimbilikimo chako hichi kirafiki sijui ndo kinani.